You?
I'm good.
Very good.
Yes. Good afternoon, Your Excellency. My name is Caroline from Cadplan Consultants. We're the supervising consultants for this project. So this is our site. We're currently here, but the total site is about 12.8 acres. And we've fitted about 5 blocks. So block A, which consists of affordable and social housing, and block B, which consists of affordable and market housing. So this is the commercial space that is going to face Factory Street, and it is in this render. You can see these are commercial shops. And then on the front here is the supermarket, which will face somewhere here, and then 2 blocks for affordable and social units.
Okay. Yeah. Yeah, the numbers, yeah. Yes, yes, yes. We can do more commercial here.
Yes. Okay. So we fitted around 2,258 units. Those 586 are social units, 931 are affordable, and 744 are market units. So for block A, these are examples of social units. This is one room unit, which is about 20 meters squared. These are two room units, which are about 30 meters, and three room units, which are 40 meters squared. For block B, we have market units and affordable units. These are just examples of them, which is about 60 and 80 meters squared.
It's going to start. Yes.
Yes.
Oh, these people will be right in the CBD. You walk to...
You work here.
Yes.
You live and work here.
Yes.
Hakuna kumove.
Okay.
Yes, and these are just blow-up renders of the same, just showing the affordable and social units, which are here, and there'll be ground plus 24 floors, and the supermarkets and the places to eat.
Na sasa Mheshimiwa Rais atachukua nafasi hii kufungua bamba la maelezo kuhusu mradi huu na utakuwa ni jiwe la kumbukumbu kwamba alifungua. Tumpe makofi mazuri Mheshimiwa Rais. Baada ya hayo, Mheshimiwa Rais sasa atapanda tinga hili ili kuweza rasmi kwa kuchimba mchanga, kuashiria kwamba mradi huu utakuwa ukinoa nanga kuanzia sasa. Na kama kwa kawaida, Mheshimiwa Rais amevalia sare rasmi za kazi hii kama jinsi ambavyo mnatazama, na chini ya uelekezi ya mwendesha tinga hili atakuwa akichimba mchanga huu ama kuchimba ardhi, kuashiria kwamba anazindua rasmi mradi huu wa nyumba za bei nafuu, mpango wa serikali. Nyumba hizi zitakuwa zikiwafaidi wakaazi ama Wakenya wote kwa jumla, wale ambao watachukua nafasi hiyo kujichukulia nyumba hizo. Tazama moja sasa, akiendesha tinga hili ana ardhi na kuchukua mchanga. Naomba tumpe makofi mazuri tafadhali, makofi mazuri. Na kwa ustadi anachukua mchanga huo na atakuwa akiuweka kwenye lori lililo kando. Na anapofanya hivi, wananchi ambao tuko hapa, naomba tafadhali tumpe Mheshimiwa Rais makofi mazuri. Kama tujuavyo, mradi huu wa nyumba za bei nafuu unawapa Wakenya wengi kazi, vile vile makazi kwa wakazi wa hapa jijini Nairobi na kwingineko. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Rais.
Ni ishara kwamba mradi huu sasa umezinduliwa rasmi na utakuwa uking'oa nanga kutoka sasa hivi. Kwa mara ya pili, Mheshimiwa Rais anachimba mchanga tena na kuuweka kwenye lori lililo hapa kando, mradi utakao wafaidi wa Kenya. Nyumba hizi ni za bei nafuu. Makofi mazuri tena, makofi mazuri. Ni ishara tosha, mradi wa nyumba za bei nafuu hapa Landimawe umezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais.
Wana wa Nairobi hamjambo? Nairobi hamjambo? Mimi nimefika City leo na nimekuja hapa ili tuanzishe mradi wa affordable housing ya wananchi wa hapa Nairobi. Hapa tuko na ekari 40 na hapa tunataka kujenga nyumba 30,000. Elfu ngapi? Elfu ngapi? 30,000. Kwa sababu mimi niliwaeleza watu wa Nairobi, hii Nairobi tutamalizana na slums. Wale watu wanaishi kwa slums tutawapatia makao ya sawasawa. Mnanielewa jameni? Na ndio sababu hapa leo tumekuja katika 40 ambazo ziko hapa. Tunataka kujenga nyumba hapa ya social housing. Tunataka kujenga nyumba ya affordable housing. Na pia tunataka kuweka soko hapa. Na tuweke mahali ya commercial, mahali ya maduka na mambo mengine. Kwa sababu njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno matupu, sio kwa fujo, sio kwa kisirani, sio kwa hasira, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wakati niliwaambia ya kwamba hii Kanairo tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo, watu wengine hawakuamini. Leo hapa Mukuru tuko na nyumba 13,000 na inaendelea na wananchi wameanza kuishi kule. Ni kweli ama si kweli? Pale Soweto tunajenga nyumba elfu ingine 4. Pale Kibra saa hizi tunaendelea na kujenga nyumba ingine 15,000. Hapa hapa Makadara hapa juu. Nyie mnanielewa jameni? Nairobi hii ile nyumba ambazo tayari tumepatiana kandarasi ya kujenga ni nyumba 60,000 ya watu wa Nairobi. Mnanielewa jameni? Na unajua kulikuwa na watu walikuwa wanafikiria ya kwamba ati wale watu wataishi kule wenyenye na watu wadosi. Niliwaambia ya kwamba hii Nairobi hata kawaida atapata nyumba mahali ya kuishi, alipe hiyo pesa kidogo shilingi 3,000 na nyumba ikue ya. Ama mnasemaje watu wa Nairobi? Mwananchi mdogo akipata mahali ya kuishi iko makosa? Iko makosa? Na vile vile tumekubaliana na hao wabunge wetu ya kwamba hii Nairobi bado kuna watoto wengi hawaendi shuleni kwa sababu hakuna madarasa ya kutosha. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kamili ya kuweka madarasa mapya Nairobi County. Hata kule kwa slums tunataka mwananchi hata kama anaishi mahali ambapo ni ya slum, mtoto wake aende shule. Kwa sababu mimi nataka niwaeleze, elimu ndio inatupatia usawa, ndio inafanya mtoto wa tajiri na maskini wakuwe sawa. Na hatuwezi kukubali ya kwamba wananchi wa watu wengine ama watoto wa wananchi wengine hawaendi shule. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mimi nataka vijana wa Nairobi mnisikize. Vijana hoye! Vijana hoye! Tulikubaliana na nyinyi. Sawa sawa? Maisha ni kujituma bwana. Maisha ni kufanya nini? Maisha ni kujituma my friend. Sijui kama tunaelewana. Kuanzia tarehe 1. Tarehe 1 ni next week. Vijana 25,000 wapya tunaweka kwa mpango ya Climate Works. Nyinyi mnanielewa? Tuwalipe mshahara, wajisimamie, ndio tuweze kujenga Nairobi hii. Vile vile mimi nataka niwaeleze, tuko pamoja? Hawa ni 25,000 wa Nairobi, lakini Kenya mzima kuanzia tarehe 1 vijana 110,000 watakuwa wanafanya kazi katika miji tofauti tofauti katika taifa letu la Kenya.
letu la Kenya. Vijana ndio pia ingia peleka taifa letu la Kenya mbele. Vijana muko jameni? Vijana tunaelewana? Ile tumesema, na mimi nataka niwahakikishie, hatutaki fujo katika mji wa Nairobi letu la Kenya. Sijuzi kulikuwa sikuna maisha na biashara ilichomwa, sikuna hasara ilipatikana. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuchome nchi ama tujenge nchi bwana? Kuna watu wanataka kutushughulisha na kuchoma nchi yetu. Mimi nataka niwaeleze, kuchoma nchi haiwezi kusaidia mtu yeyote. Sijui kama tunaelewana my friends. Sema tujenge taifa letu, tujenge taifa letu la Kenya, nione kwa tujenge. Na mimi nataka sawa sawa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba ati watu wa Nairobi mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio mimi nimesema hivi. Sawa sawa. Hatu kabila katika taifa letu la Kenya. Sema kwa mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii, tutazima ukabila. Sisi ni friends. Sisi ni watu wa nchi moja, tuweka pamoja. Tahakikisha ya kila jamii, kila sehemu ya kila dini ya kiungana, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele. Mungu anajua sababu gani sisi wote tuko taifa. Mtu aliomba ruhusa kufika Kenya? Kuna mtu aliomba ruhusa asaliwe kwa jamii fulani? Sema tu ni nguvu, kana ni udhaifu. Mnasema tuungane? Hebu tuungane jameni. Tuungane bwana, twende mbele pamoja. Ndio mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa. Mimi nataka niwaeleze wale ambao ni maneno, mimi nimewauliza, si ndio? Watueleze. Mimi nimepanga tujenge nyumba 150,000 kila mwaka. Wao wamepanga nyumba ngapi? Wamechanga nyumba ngapi? Mimi nimesema ya kwamba tunazalisha kilimo, tunapunguza gharama ya mbolea. Saa hizi kahawa imepanda, chai tumepata pesa zaidi, mahindi tumepata nyingi zaidi, miwa tumezalisha nyingi zaidi. Mpango yao ni gani? Wako na mpango hawa jamaa? Wako na mpango? Kazi yao ni kuongelelea Ruto. Wakiulizwa wapi ajira ya vijana, Ruto. Wapi mambo ya elimu, Ruto. Hawana. Tukiondoa jina Ruto, hawa watu watakuwa kigugumizi, kwa sababu hawatajua nini watasema. Mimi nawauliza aya, so mimi nawauliza jameni, watu wa Nairobi, sawa sawa, mimi nawaomba kwa heshima, naomba vijana wetu wa Kenya, mimi nawaomba vijana, tunataka elimu yenu na nguvu yenu na uwezo wenu itumike katika kujenga taifa letu la Kenya. Tuwapange na ajira, tuwapange na mipango ya kujenga taifa letu la Kenya, ndio tuweze kujenga Kenya, tusiharibu taifa letu, kwa sababu hatuna taifa hamia ita. Tumekubaliana jamii? Na mimi nasema hivi, maneno ya uchaguzi itakuja na iende, Kenya itabaki. Ni kweli ama si kweli? Na wenye kuamua mambo ya uchaguzi si ni nyinyi? Ama kuna Mtaamua kwa debe. Sasa hawa wangwana, kila mtu ajipange, tukutane kwa debe. Wewe ueleze Wakenya utawafanyia nini, mimi nitajieleza, mwingine atajieleza, Wakenya wataamua. Ni kweli ama si kweli? Wale wanasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo kazi. Basi kwa sababu ya mambo ya masaa, mbali na kujenga affordable housing hapa, nataka niwaeleze hapa pia tunataka kujenga railway city. Mimi nitakuwa kule Ulaya kupanga pesa ambayo watatusaidia railway city hapa ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And we are going country. Sababu ile naye ni ya kubadilisha Kenya yetu hii. Mimi nawauliza vile vile, nawauliza kila ili ukiwa mgonjwa ukienda hakuna mtu atakuuliza kujiandikisha kwa SHA. Mtajipanga hapo ndani, mtajipanga hapo kwa SHA ndio mupate mambo ya matibabu, starehe na matajiri ya matajiri na uwezo, lakini kila mtu anakuwa mgonjwa. Ni kweli ama si kweli? Bagua kweli? Mtu maskini anakuwa mgonjwa na tajiri. Twende hospitali tutibiwe, na kila aende nyumbani kwa pesa yoyote, kwa sababu mpango kisha kwamba kila Mkenya anashughulika. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi sana mmenikaribisha Kanairo hii, na mnihakikishia kwamba mtahakikisha Nairobi iko amani. Mtahakikisha Nairobi iko na amani. Tusifanye fujo, tusiharibu mali ya watu. Mimi nasema asante sana. Hapa niko na viongozi wenzangu. Mnasema tuendelee na kazi ama tufanye porojo? Tuendelee na kazi? Mnasema ni kazi bila break? Ati mnasema ni kazi? Ati ni kazi? Niko na mheshimiwa Bwana Ojwang Kajwang, sorry, mbunge wa kutoka kule Ruaraka, mpigeni makofi. Hapa niko na mwenzangu Bwana Raymond Omolo ambaye ni PS wetu wa mambo ya interior. Hapa niko na Davis Chirchir ambaye ni waziri wetu wa mambo ya reli na barabara. Miss Wahome ambaye ni waziri wetu wa mambo ya housing. Niko hapa na Rexon Mole ambaye ni MCA wetu wa area hapa. Niko hapa na Nixon ambaye ni MCA wetu wa ng'ambo ile. Niko na Mama Mutinda ambaye ni nominated member wetu wa Senate. Na niko na viongozi wengine hapa. Niko na Esther Passaris, mama county wetu wa Nairobi. Na niko na Momanyi hapo, mtu wa Nairobi, na viongozi wengine wengi. Na niko hapa na Bwana Alai, niko hapo na Mama Cecilia MCA wetu, niko na huyo mama MCA wetu, na niko na wadosi wengine hapa leo. Wacha niwachie hapo, niseme asanteni sana kwa kutukaribisha, nawapenda sana, nawatakia amani, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless.